Mtazamaji, ikiwa imetimia sasa saa 6:33, tumeingia kwenye awamu ya pili ya jarida ambapo tunaendelea kuzungumzia swala zima la ndoa kwenye ndoa. Na sasa hata Father CK ameweza kujumuika nasi ili pia tupe mtazamo wake yeye kama kasisi wa kanisa. Hata kuwa tu anazungumza kama kasisi wa kanisa Katoliki, bali atakuwa hapa anatoa sauti kama kiongozi wa dini. Karibu sana.
Asante sana.
Wenzako walikuwa wametangulia na tulikuwa tumeingia kwenye hii hoja na kuna maswala mazito ambayo yameweza kujitokeza na swala zima ambalo limeonyesha chanzo kikubwa ambacho kimechangia wanawake wengi kuwa ndio wanaoshikilia majukumu kwenye familia ni kwamba mtoto wa kike ameinuliwa sana kuliko mtoto wa kiume.
Wa kiume.
Ni kweli ama si kweli? Ama ni wanaume wanatoroka majukumu?
No, hapo ni ukweli. Unajua kama miaka 20 iliyopita, maybe 20 or thereabout, na sio tu Kenya, dunia nzima ilianza msukumo wa kuinua mtoto wa kike. Sasa mtoto wa kike akainuliwa na akainuka, yeye akaenda na akaenda kabisa. Wakati ambapo tulifikiria tunao wavulana kati yetu na katika boma zetu, mtoto wa kike alikuwa tayari ameenda, ameinuliwa kabisa, acha soga.
Ashasonga, safari imeenda.
Ujue mwanamke venye ameubwa na Mungu, ameubwa kujitosheleza without a man or with a man. Bibi mtoto wa kike ameubwa na Mungu aweze kuyachukua majukumu yote kama kuna mwanaume ama hakuna. Na diposa unaona wakati huyu msichana ameoleka na katika ndoa yake baba hashughuliki kabisa, huyu mama atafanya kazi yake. Lakini hata tukisema juu ya kwamba huyu mtoto ameinuliwa, ni vizuri tuulize zile familia ambazo ndoa ambazo zimeweza kumproduce huyu msichana ziko vipi? Because kama msichana ameinuliwa na ametoka katika familia ambayo imesabaratika, huyu mtoto atakuwa na kitu inaitwa natural pull to singlehood. Hataki kabisa pahali ambapo kuna wanaume ama kuna
Atakuwa anahofia huenda labda matukio ambayo wazazi wangu walipitia huenda ikanikumba.
aha, anasema mama aliyapitia haya, siwezi nikayapitia haya, baba ameyapitia haya. Because wakati mwingi tunasema ni wanawake tu ambao wanadhulumiwa katika hizi dhuluma za jinsia, lakini pia wanaume wako pahali pabaya sana, ni vile wanaume hawaongei. Kwa hivyo msichana amekuwa akiona baba hana heshima katika boma, baba hana say, na sio mambo ya pesa. Huyu msichana anasema kama doa ni hii, afadhali ikae. Kumbuka huyu msichana amesoma, amemjua Mungu kiasi, na pia ako na pesa kiasi, na maumbile yake ya kujitosheleza yapo. Kwa hivyo kunayo mambo mengi sana ambayo tunayaangalia, sio tu msichana kuinuliwa, sio tu familia, sio tu dini, sio tu pesa, lakini ni holistic approach ya kuuliza huyu mtoto in the formative years aliweza kushikiliwa kama mtu mwanamke ambaye pia angetazamia doa, kwa sababu doa nyingi za wasichana wetu zinavujika katika familia ambazo zimewazaa. Mtoto akiwa miaka 10, 12, doa yake imevujika. Na imevujwa na nani? Imevujwa na mama na baba. Na diposa unaona tunao watoto wengi, wasichana wengi sana na wavulana wengi sana. Wao wamezaliwa katika doa, wakalelewa katika doa, lakini hawaoi na hawaoleki. Unapata boma iko na watoto 7, wazazi wao wapo, lakini hawa hawaoi, hawaoi na hawaoleki.
Na wako na wajukuu, wanaleta watoto, wako na wajukuu.
Wanaleta watoto kama project. Anazaa, analeta project 2. Unapata mama huyu ni msichana ako na watoto 4 na hakuna hata mmoja ako na baba wa mwingine. Wanapatana kama nini kikundi cha wazee wa nyumba 10. But we need to ask, ilifika hapo lini? Huyu msichana alipata mtoto wa kwanza, alifikiria labda ingewaka, lakini haikufanya kazi. Akafikiria nikiingia katika another relationship labda hii itawaka. Before afikirie huyu mtoto, sasa ni watoto wawili, baba wawili.
Sasa hapo wakati iwapo ni mimi Agnes nimeleta mtoto wa kwanza ni wa Charles, Wa pili, Paul, samahani nimekutumia kama mfano.
It's okay, it's okay, it's okay.
Wa pili ni wa Greg, mwingine ni wa Ben. Sasa tatizo ni mimi ama ni mzazi wangu? Na kwa sababu umetoa mfano vizuri sana ukasema kwamba wale watoto wamelelewa katika hiyo familia ya mama na baba, wamefika hata wakati sasa wa kupata familia lakini hawapati, lakini wameanza kuleta wakuwa bado pale nyumbani kwao. Ni nani wa kulaumiwa?
Unajua,
Kwa sababu utampata hata huyo mama yake labda ni wa CWA, baba ni wa CMA.
yeah, it's true, it's true.
Na kule wewe kama kasisi mnawafunza.
Exactly.
Tatizo liko wapi? Pia nyinyi mnafaa kulaumiwa.
Sasa ni haya, sisi tutalaumiwa na kanisa, I mean, kanisa nzima litalaumiwa, serikali na shule na kila kitu, lakini vizuri tujue huyu mtoto amezaliwa, amelelewa, itafika pahali ambapo yeye atake responsibility. Hatuwezi tukablame wazazi mpaka tukiwa miaka 100.
Kweli.
Unasema mimi niko na miaka 40, sasa mama alinilea vibaya. At least alikusomesha, and chances are wewe una masomo mazuri kushinda mamako na babako. Kwa hivyo wewe uko a bit exposed. Lazima ifike pahali ambapo you take responsibility. Unasema sasa hapa maisha ni yangu. Yes, ndoa ya mom haikuwork, ndoa ya dad haikuwork, lakini mimi nitajaribu niwezavyo. Unajua mimi nafanya mashauri ya ndoa for miaka mingi. Na leo ukichukua ndoa 10 za vijana ambao wako below 50 years, just take sample 10 marriages of men and women below 50 years, uwaulize ni wangapi kati yao walipitia mafunzo ya ndoa. You be surprised, none. You could be shocked to find that 10 out of 10 hawajawahi funzwa. Mtu ameingia katika ndoa na hajui hii ndoa taianza wapi. Labda ameingia ni Greg, amechukua msichana ambaye hakuwa na baba na yeye mamake hakuwa na uhusiano vizuri kabisa. Sasa hawa ni wagonjwa wawili wamekuja kutengeneza ndoa
Na hawajamwona daktari.
na hawajapata masomo. Haya, tuseme Greg ni firstborn pia na Agnes ni firstborn, wamekuja pamoja na hawajaambiwa ndoa za firstborns zinakuwaga tu na possibility ya 40%, because kuleta vichwa gumu bili wawili wafanye bibi na bwana, already umefanya makosa. Lakini makosa ni ya nani? Wewe haukuweza kusomeshwa, mamako alifanya kazi yake, sasa ni jukumu lako. Katika kanisa ambalo unaenda, kila kanisa I'm sure liko na taratibu ambazo zinafuatiliwa vijana wakiingia katika ndoa, lakini vijana wetu wako na haraka ya kuoa na kuoleka.
Ni mapuuza ama ni kutofahamu hata umuhimu wa kupata mafunzo kama hayo, ama pia unaangalia labda Ruth alifanya harusi miaka kadhaa iliyopita, alipitia katika huo utaratibu wote, akaenda akamwona Father CK, Father CK akampa mafunzo labda mwezi mmoja ama miezi mitatu, na alitarajia kwamba ndoa yake ingefaulu, lakini nikaona haikufaulu. Kwa hivyo hata mimi sioni hata haja ya kupata mafunzo kama haya. Je, huenda ni masuala kama hayo?
Ya, hiyo inaweza chagia, lakini pia ni vizuri kujua ya kwamba Ruth ako unique na njia zake. Labda Ruth kidoda chake hakikuwa kwa wazazi. Yeye alikuwa na kidoda chake mwenyewe, chake si cha wazazi. Amelelewa vizuri, lakini katika ujana wake kuna pahali alikuwa misused. So yeye trust yake ya wanaume ni kama haipo. Although babake amefanya kazi mzuri, yeye kuna pahali aliingia katika ndoa kama akiwa mgonjwa. Sasa tunasema vipi? Huyu mtoto amelelewa vizuri, amepitia yale mafunzo, lakini kuna maumbile yake pia, labda yeye mwenyewe katika yeye alisema nini kutoka mwanzo, alitarajia ndoa kama hii na hii na hii. Kuna ule mtazamo nimekuwa nao, my expectations, lakini nikashindwa kujua ndoa ni unique. Siwezi nikasema ndoa ya Agnes haikuwork, kwa hivyo yangu labda haita work. Kuna mambo mengi sana na lazima kila mtu ayaangalie. Pia tuulize, ni wote ambao wamepitia mafunzo ya ndoa ambao ndoa zao zimesimama? Hapana. Kuna wale ambao walipitia mafunzo ya ndoa, lakini kwa sababu nyingi, nyingi sana katika maisha ndoa hazikufanya kazi, labda juu ya wazazi, labda juu ya kazi, labda juu ya matarajio. Matarajio yangu hayakuingiana. Labda Kuna mtu alisema mi nataka niolewe na mvulana ambaye ako na kazi kubwa na ako na pesa. True, ukapata a young man ako na kazi kubwa na ako na pesa, lakini ubile wake lakini yeye ni kama mnyama.
Na mwonekano wake pia.
Kutoka mwanzo ana kidoda cha mama. Mwanaume ambaye ako na kidoda cha mama, yule ni yule mwanaume ambaye hakulelewa vizuri na mamake, hana respect na wanawake, na katika maisha yake ako katika njia ya kuadhibu mama yake kwa wanawake wote ambao atapata, kwa sababu hasira yake na kidonda chake, uchungu wake ni wa mama. Msichana yeyote ambaye ataingia katika maisha yake anamuona na macho ya mama mwenye alimfail. Kwa hivyo yeye atafanya jinsi atakapoweza kuweka uchungu mwingi sana kwa huyu msichana. Lakini ukumbuke msichana alitaka mtu ako na kazi kubwa na pesa nyingi. Huyu jamaa ako na pesa, ana kazi kubwa na pesa nyingi, but not material for marriage. Unaona?
Nimepata hapo.
Sasa hapo huyu msichana pia tuulize, wakati wa kuchubiana ulikuwa muda gani? Wengine wanapata na Monday, ndoa iko Friday, wanazaa Monday the following week. Sasa by the time anajua huyu jamaa ni mnyama, already wamezaa.
Aha, na kukatiza kidogo, ametoa hoja nzuri sana, anasema kwamba kile kipindi cha kuchumbiana, huenda walichumbiana kipindi kifupi mno, hawakujuana vizuri, lakini kuna wakati mwingine utapata kwamba tunachumbiana hata miaka 5, lakini punde tu tunapoingia kwa ndoa hata mwezi hatumalizi. Wakati unapotoa ushauri, visa kama hivi ni idadi ya visa kama hivi unavyovipata iko vipi? Hali halisi iko vipi?
Ni vingi sana, ni vingi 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 sana, because first of all ukiangalia wale ambao nashukuru namjua amesomea na ni mwanasaikolojia pia, amekuja namjua vizuri. So unapata wale wengi tuko nao wanawafundisha hawa ni mtu ambaye mimi nilifungua kanisa, nimefanya theolojia, sijafanya saikolojia. Hata ndoa yangu ni vile tu haezi toka aseme kwamba tumekaa juu ya ile picha ambayo wale na wafaa waitikie.
Tumeweka pale kwenye
Ni ile picha ya wale ndio tuko pamoja. So unapata kwamba wale ambao wanawafundisha hawa ambao wanafaa kwenda kwa ndoa wajue na wajielewe, hatufanyi. So hilo ndio jambo la kwanza na jambo ambalo ni likubwa sana. La pili, huyo ambaye atakuja kuoa tumemkanyagisha zile steps anafaa kukanyaga. Jambo la kwanza, ako na miaka 10, ako na miaka 12 hadi 20. Amejitambua yeye ni nani. Sababu ni mimi naoa ama ni jamii naoa? La muhimu sana, ni mimi naoa ama ni jamii naoa? Ni mimi naolewa ama ni jamii naolewa? Najielewa. Kitu cha pili, nimefika miaka 20 na hadi 25 hivi. Nimeangalia kwetu, nimekuangalia vizuri, nimejua hii ndio naitikia, hii nakataana nayo. Na niweke ndani yangu, ndio nijue yangu maisha na ndaitengeneza namna gani. Hatufanyi hivyo, hapana. Nituoge vizuri, nipake makeup, nioge vizuri, niende gym, ninue, nionekane niko na Saturday nivae kanguo kamenishika hivi na simu mbili bas.
Uonekane misuli.
Na niko na gari napiga makelele. Inaitwa Subaru. Sasa hiyo ni material ya marriage. So as individuals we have been, jamii imewafail wale wanaingia kwa ndoa, na pili wao wenyewe wamejifail. Because nikiingia kwa ndoa ndio nikuwa mwana saikolojia, nina miaka 4 chuo kikuu, nina miaka 2 pale diploma pale, ni miaka ngapi? 6.
Miaka 6.
Ndio nikae na wewe lisali moja. Ni wapi nilienda nikaambiwa ndoa ni hii, unafanya hivi, unafanya hivi. Ndoa ya chini ya miaka 10 iko na masuala different.
Niko na sarakasi.
Iko na different. Tukifika miaka 10 watoto watoto tuko level ingine, tuko kiwango kingine ambako kinataka vitu vifanywe differently. Tumekaa pale miaka 20, tumebaki sisi wawili. So kama hatujakuwa marafiki, hatujasapotiana, wewe vile unafanya na mimi ni support vile nafanya, iko shida. Ja muhimu ni power shift in the family. Ile nguvu inatoka katika, kama kijana wako, kama mtoto wako kijana ni wa kwanza ni kijana mwanaume, uko na miaka 20 kama mwanaume pale katika hiyo ndoa, kuwa na nguvu. After miaka 20 nguvu itakuondokea iende kwa mama.
Kutoka hapo utapata double dose ya ile kitu uliinvest. Kama ulipatiana uchungu, utapewa uchungu times 2.
Unakubaliana na hiyo hoja yake?
Kabisa kabisa, nakubaliana na yeye kwa sababu anajua mambo za sowing the seed. Lakini wacha niseme kwa kiuchumi, from an economist perspective, ni kuonekana kama ndoa hazifanyi kazi, hata uchumi itakuwa na delay, kwa sababu hizo mabishano mabishano watu hawana hiyo mambo ya kisaikolojia na mental issues haitatuma watu wafanye kazi.
Kweli.
Na sasa hatufanyi kazi, hata nation ina lose kwa sababu hatulipi taxes, whether ni kibiashara ama ni zile mambo zingine. Na hata the whole issue ya power shift, si lazima kwa biashara ama kwa mambo zingine power tu ikuwe kwa mzee. Mzee akuwe aweze kuweza kubalance hizi power. Si lazima ukanyange watu ama uwakalie ndio kazi iende ama jamii iweze kuendelea. Haiwezi nini. Lakini the other thing also, Agnes, wacha niseme, especially because ya wamama, na niko hapa nikisimamia katikati ya wamama, yeah?
Wanawake.
I think the best thing is kitu yenye na happen ni wamama wanakuja kujijua, wasichana wanakuja kujirecognize. Mhubiri ametuambia hapa watu wenye less than 50 years wako na changamoto kubwa sana kuweza kujijua, hata kupitia mafunzo walijipata tu, na ndio unaona hizo short spans za mapenzi ndio watu waoane, kwa sababu wewe hata kwenye hujaiambiwa kitu mzuri, au hujaiambiwa uko smart.
Za ndoa.
Mtu hapa anakuja anakwambia uko smart, unakaa poa, nywele ni mzuri, kesho yake utakosa kuhamia kwake.
Nashanga, nimeambiwaje?
Kwa nini?
Sure.
Hizi ni mambo ni societal issues, lakini even as wamama wakienda through those emotional issue ama vitu zenye zinawa divert na focus yao, wasisahau kitu inaitwa wakuwe na vision zao, wakuwe na aspiration zao pali mtu anaelekea. Ndio hata huyu mtu akichange utaweza pia kuwa na an inner strength yenye itaweza kukupea nguvu kusimama.
Haya. Asante, tuko na dakika moja, Father amalizie na hiyo dakika moja. Wakati idadi ya wanawake na wanaume ambao wanalea familia wakiwa kivyao, idadi pia ya wanawake ambao wanashikilia majukumu pale nyumbani ikiongezeka, ni hatari gani inatoa haswa kwa huyu mwanamume?
Ile hatari ipo tu, sasa tumefika pahali ambapo tunalea wanaume ambao hawana confidence because dunia imewaambia hatuwahitaji tena. Tumefika pahali ambapo sasa hata wasichana wanaoana wenyewe kwa wenyewe
Lakini pia kuna tatizo kwa sababu ukiangalia mfano, wakati hata kwa dini makundi ya wanawake yakilinganishwa na makundi ya wanaume, wanaume ni wachache, wako wapi? Mbona hata kanisani idadi yao imepungua?
kwa sababu society ime neglect wanaume. Na hapo hapo nasema sisi kama wahubiri pia tumechagia, kwa sababu wengi wetu tunaangazia sana wanawake na tunasahau statistically, ukitaka kanisa ikue, you focus on men. Ukitaka kanisa iwe a bit liquid, you focus on women. Because of our greed, wakati mwingi hatujafuatia mambo ya wanaume. Ni kanisa chache sana katika Afrika ziko na ministry za wanaume. Ni kama sote tuko na default setting, mwanaume ashakuwa bure. Kanisani hatuna program zao, sio kanisa zote, kuna zenye ziko na program nzuri sana za wanaume. Society inafikiria wanaume sio wazuri. Everybody thinks that mwanaume aliumbwa kuteseka, which is so wrong. Lazima tuwe na kitu kinaitwa paradigm shift. Tuanze kuangalia mwanaume na huyu mtoto mvulana kama mtu ambaye pia anahitaji support. Kusema ya kwamba wanaume waliumbwa wakuwe tough, wa hustle, huo ni uongo. Tunalea boys ambao hata hawajijui, na umemwambia ino wanaume hawalii, kwa hiyo huwezi ukalia. So tunalea wanaume ambao emotionally wako weaklings. Hata it is true, it is true.
Kwa sababu wanafungia hisia, hajielezi.
Na unajua hapo ndipo tunasema tuna blame the mothers because emotional intelligence ya mtoto ya boy inatengenezwa na mama, lakini huyu mama ameambiwa na society ya kwamba boys ni mahustlers.
Haya, zungumza na huyo mtoto mvulana, mwambie alie.
Mtoto mvulana, huyu mtoto mvulana, ai tafadhali changamka, changamka brother, because hii dunia haikupedi. Jipende, jipende tafadhali, jikuze na ukuwe responsible. You cannot blame your mom, you can't blame your dad till Jesus comes back again.
Lakini sidhani dunia inamchukia, sidhani dunia inamchukia, sidhani anafaa kuamka. Na pia nyinyi mwanamume
Wait until siku moja uwe na accident hapa kwa barabara na Greg the same.
Yes.
Huyu jamaa ataharasiwa mpaka na jeshi. Wewe utakuja uobewe, gari iokotwe.
Haya, asante sana Father CK, endelea kutuelimisha.
Asante.
Ruth Kinyanjui, mwanauchumi, asante sana kwa hoja zako, na pia Greg Mwaura, asanteni sana kwa mchango wenu kwenye hii mada. Na mtazamaji, bado kuna tumaini kwenye ndoa, usife moyo. Iwapo uko kwenye ndoa, endelea kushikilia. Iwapo unapanga, Kasisi amesema hapa upate mafunzo kabla ya kuingia kwenye ndoa. Asante sana kwa wote walioandaa makala haya. Mimi ni Agnes Gakunga, endelea kutazama KTN News.